Anaona kabisa chanzo ni Baba Levo na Baba Levo yuko karibu na Nasibu. Kwa hiyo kama kweli hamtumi, kama kweli hajui lolote, ana wajibu wa kulisimamia kwa bana, Baba Levo hapo unakosea, hapo unanyoka. Lakini mwisho wa siku anaendelea kutupa burudani tu. Yeye Baba Levo sema tu bwana, ongea, mwacha ongea. Baba Levo sio atuburudishaga yule muha yule.
Ngozi kwema?
Bana, inakuwaje ndugu yangu?
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Tuko vizuri kabisa.
Safi, karibu na Tambuu Motors.
Safi kabisa.
Niambie.
Moja ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwako namna ambavyo unazungumza ukweli. Ukweli huo pia umekuwa ukikuweka karibu na Watanzania walio wengi pia. Nataka nifahamu kile ambacho kimetokea between kati ya Mbosso, Diamond na Baba Levo. Kwako wewe hasa. Kosa ni nani hasa unavyoliona?
Mimi kwangu sijaona kosa kwa sababu sasa kwanza na mashaka, je, ni kweli au ni kitu ambacho wanakitengeneza wao wenyewe? Kama wanakitengeneza wao wenyewe kwa ajili ya muziki wao ni sawa. Kama ni hakuna kutengeneza, sasa mimi nadhani wavumiliane. Kila mtu acheze katika pati yake. Mbosso acheze pati yake, Nasibu acheze pati yake. Lakini chawa mkuu Baba Levo naye acheze kwenye pati yake. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu akae kwenye pati yake.
Kuna watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba kwenye hili lama pe Baba Levo.
Kwa sababu hasa Baba Levo siku zote si mzungumzaji. Anakuambia ndo mpambe wa tajiri. Kwa hiyo inabidi tuvumiliane tu, tufanye nini. Lakini mwisho wa siku kama kweli na kama anachokizungumza ni cha ukweli, hakina tatizo. Kitu kibaya ni kile kuzungumza ambacho ni cha uongo. Yaani kama unazungumza uongo ndo haufai. Lakini kama unazungumza ukweli kabisa, unazungumza ukweli kama kweli Nasibu vile anatumiona vitu vina ushahidi. Mimi siona kuna ubaya, yaani kuna tatizo gani? Sikazungumza kwamba nyimbo hii Nasibu alitia verse na kweli tumeona nafasi Nasibu anatia verse. Kwa hiyo hamna shida yoyote, mimi sidhani kama kuna shida yoyote.
Ni ngumu sana binadamu ku appreciate akisaidiwa.
Sasa inategemea na mtu unayemsaidia ni aina gani.
Mbosso alisaidiwa.
Lakini pia usitegemee sana shukrani mtu akikusaidia. Kwa sababu shukrani waga ni Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa wewe akulipe kheri. Kwa hiyo akishukuru sawa, asiposhukuru sawa. Yaani si lazima mtu kwenye shukrani. Na bahati mbaya au nzuri sasa binadamu waga siku zote hatunaga shukrani. Ndio ilivyo, imetengenezwa hivyo.
Nimeona jana Mbosso baada ya Diamond kuandika kusema kwamba wasimuhusishe na nini, kama kuna kitu anakitengeneza yeye na Baba Levo, huwa yeye wasimuhusishe. Mbosso sana akasema kwamba usizunguke mbuyu, Baba Levo ndo chanzo, ongea naye wewe. Alikuwa sahihi?
Alikuwa sahihi kwa sababu sana yeye anaona kabisa chanzo ni Baba Levo. Na Baba Levo yuko karibu na Nasibu. Kwa hiyo kama kweli hamtumi, kama kweli hajui lolote, ana wajibu wa kulisimamia kwa bana, Baba Levo hapo unakosea, hapo unanyoka. Lakini mwisho wa siku anaendelea kutupa burudani tu. Yeye Baba Levo sema tu bwana, ongea, mwacha ongea. Baba Levo sio atuburudishaga yule muha yule.
Kuna haja ya mambo kuyapeleka mtandaoni kwa namna unavyoona wenyewe?
Kwa sababu nadhani si mambo ya kimtandao. Acha aende kimtandao mtandao hivyo hivyo. Yeah.
Labda tuseme ndo tatizo lilianzia hapo.
Mambo ya kimtandao yanaendaga kimtandao hivyo hivyo. Yeah.
Nikupongeze pia ni namna zile ambavyo umemsimamia Doto Magari mpaka sasa tunaona naye anaibua wasanii pia, japokuwa juzi video imetoka juzi kidogo, hata akasema kwamba mbona kama kwenye video hii hatumuoni.
Sasa mimi na video wapi na wapi? Mimi sio msanii. Mimi sio msanii, msanii Doto. Mimi na video wapi? Wewe sikuniona kabisa.
Wanasema unamkataa msanii.
Na.
Wanasema alikutafuta uwepo kwenye
Mimi na msiki wapi na wapi? Mimi si ustazi kabisa. Si unajua kabisa mimi ni ustazi, akwaje kwenye video tena?
vijana wako, lakini wale Unataka bei gani walau watu wapie hata dakika kidogo tu kama Doto alivyoonekana vile.
No, siwezi kuwa kwenye video bwana. Siwezi. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Mimi sasa mimi ni mtu ambaye naenda kinyume kabisa na yale ambayo unaona pale. Kwa hiyo siwezi, yani mimi sio mtu wa kukaa pale kabisa. Shekhe, mimi nilete kwenye mambo ya kheri ya Mwenyezi Mungu tutatokeza mbele. Mikono juu mnione dunia. Lakini sio kwenye mambo kama yale.
Naambiwa sasa hivi kijana show anapata.
Anapata alhamdulillah, show hizo hizo kidogo kidogo zinamfaa, lakini bado tunaendelea kumtengeneza. Atakuja kuwa mtu mkubwa kabisa na atafanya show nzuri kabisa. Unajua kila kitu kinaanza, hata kama wanasema kila kitu kinaanza kama kidogo kidogo, kama hata mbuyu unaanza kama mchicha. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kufanya mashow makubwa makubwa.
Sawa kabisa.
Yeah.
Last time tunazungumza, ulizungumza kwamba utaanzisha lebo yako ambayo Tambuu Music Label ambayo itahusiana na kupambana tu na Doto vile kumnani. Hatujaona mpaka sasa hivi.
Bwana alinitisha kweli, akaniambia nitakukomesha, wakija hapa na waachie. Nikaona wewe nimwache, akaniomba msamaha, akanitumia message, akatuma voice note, hajui kusoma. Akatuma voice note analia. Sasa usifanye hivyo bwana, wewe una mahela una mali. Nikaona basi nimwache. Kamwache kijana wangu. Nikamsamea mdomo, yani pale kuja akatubu. Mimi sikutaka nimkomeshe. Nimwambie wewe Doto uwezi, wewe chochote uniwezi.
Lakini sasa hivi tunashukuru ametubu, kwa mambo yamekwenda vizuri.
Umemwacha kijana.
Nimemwacha.
Nimependa kuna video yako moja uliposti unazungumza, ulikuwa unahoji namna gani ambavyo wanawake wamekuwa ni ngumu sana kutulia kwenye mahusiano wakiwa wana uchumi mkubwa. Yaani mwanamke anapokuwa kidogo yeye ndo ana control pale nyumbani, inakuwa ni ngumu sana kumheshimu mwanaume. Nini ambacho unakiona kwenye hili wewe?
Unajua hicho ni kitu na jamii, hata mimi nimekaa nimeangalia kwenye jamii yetu namna maisha yalivyo.
For sure.
Kuja kuona hiyo ni changamoto kubwa sana. Yani mwanamke anapokuwa na uwezo wa kifedha amemzidi mume wake, basi nyumba ile itakosa amani. Mwanamke atataka kuwa juu, lakini pia atataka kumnyanyasa yule mwanaume. Lakini wakati sisi sasa wanaume, mimi mwanaume tajiri na mabilioni ya hela, mke wangu hana hata shilingi 100, kila kitu nafanya mimi. Mimi nitampenda, nitamheshimu, nitampa muda wangu, nitampa kila kitu na fedha yenyewe nitampa bila manyanyaso yoyote.
Kama changishi shilingi 100.
Lakini nisikilize, hata kama shilingi hata shilingi 100 bila manyanyaso yoyote, lakini sio kwa wenzetu kina mama. Umeelewa? Mwanamke akiwa na fedha atakudharau. Mwanamke akiwa na fedha atakupangia. Tunayo mifano mingi sana, hata kwa madada zetu wa Tanzania tu hapa hapa wako watu maarufu. Umeelewa? Kifedha kidogo wa kike wanayo. Na ukiangalia mahusiano yao hayadumugi, yanavunjika. Ukimfuata yule mwanaume, ukimuuliza anawaambia bwana pale nilikuwa nanyanyaswa, siheshimiki. Kwa sababu siku zote unajua mwanaume ndio kiongozi katika familia. Jalu kalamuna anisa, yani mwanaume ndio kiongozi katika familia. Kwa unapoona sasa kuna namna moja ama nyingine unakosewa, hauwezi kuvumilia hata kama ni fedha iko imekuzidi. Kwa hiyo mimi nadhani ndio ile kushindwa dini. Sasa hapo inakuja dini. Lakini kama mwanamke kweli una fedha, lakini unajua thamani ya ndoa, unajua thamani ya mwanamke ya mume wako ni nini, hauwezi kufanya kile kitu ambacho kitamkosea mume kwa sababu ya fedha zake. Kwa sababu tuna mfano sisi kiongozi wetu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa tajiri, lakini alimheshimu na akatumia sehemu ya fedha zake kusaidia Uislamu uende mbele. Umeelewa? Kwa hiyo ni ile kukosa tu dini, kukosa utu, kukosa nini. Sasa tunatumia ile kigezo cha pesa kwamba naweza nikafanya chochote, najua hata akiniacha au nitatafuta mwingine nitaweka. Lakini si sifa nzuri, kwa sababu mwisho wa siku utaachwa na wangapi? Kwa sababu sawa una fedha unaachwa leo, unaacha kesho kutwa, unaacha kwa haiwezekani. Umeelewa? Kwa kitu kikubwa natakiwa tuvumiliane ndoa, tuheshimiane, hata kama mume wako umemzidi kipato, lakini jitahidi uishi naye kwa wema. Umeelewa? Lakini sasa kina mama unajua wana changamoto tu pia. Hata ukutana naye sasa mke wako hana hela, wa kawaida uko naye nyumbani, ana changamoto nyingine. Sasa unakutana kuna wale wenye wivu shekhe.
Oui.
Hao ndo mtihani kabisa sasa. Shekhe, yani nawaambia siku zote, jitahidi sana kwenye maisha, tafuta mwanamke, hakikisha asiwe na wivu. Wivu unaharibu kila kitu kwenye ndoa brother.
Sasa si ndo mapenzi yenyewe.
Listen me. No. Hata kwenye dini imekatazwa. Yani wanakwambia wivu ukizidi unatengeneza magomvi kwenye nyumba.
Wivu eh?
Wivu ukizidi unatengeneza magomvi. Wivu uwepo, lakini wivu wenye kiasi, kiasi kwamba yani usilete sasa wivu mpaka ukamkera yule mume wako. Kwa mwisho siku mtaacha kuishi kwa kusikilizana, alafu mtaishi kwa magomvi. Mfano, ngoja nisikilize, nakuuliza kwa sababu fanya siku ndio ujue tatizo la wivu. Wewe uko zako kwenye kazini, mfano, umeelewa? Mfano, simu yako ikazima chaji. Umeelewa? Umeshachoka naba purukushani, umekosa kuchaji kwa muda ule. Labda baada ya masaa mawili ukapata chaji, mke wako mume ameshakupigia haupatikani ya masaa mawili. Umefika nyumbani anakuambia umetoka kwa mwanamke. Umetoka kwa mwanamke wako ndio maana kwa simu yako haipatikani. Umeelewa? Wewe una kina kiwango na mimi nimetoka nimechoka yani. Dani yani sina chochote nilichokifanya, lakini mwanamke ananiambia nimetoka kwa mwanamke. Umetoka kwa maana ni wivu ambao sasa unakuja unaharibu kwenye ndoa.
Ng'ang'ania kweli.
Lakini kumbe angechukulia tu sawa, labda simu imezima chaji. Umeelewa? Mume wangu pole bwana, mbona simu yako haikupatikana? Nilizima tu chaji. Pole. Na mimi nilijua tu simu labda imezima chaji kwa sababu sio kawaida yako. Umeona? Ni simple yani hata wewe unajisikia vizuri, mke wako unamkumbatia, maisha yanaendelea, lakini unapokelewa, nisikilize mimi. Nini kwa wale ndo wanachangia nini? Kuharibika kwa ndoa 90% nawaambiaga siku zote.
Wewe
Wivu, masimu haya yamekuwa yote yanachangia, lakini yote ndio ile wivu kizidi. Sasa unaona mpaka hata simu ya mume wako anataka kuikagua, lakini vitu vyote havikupi wewe nafasi ya kutengeneza ndoa, vinakupa wewe nafasi ya kuvunja ndoa. Kwa sababu mimi nawaambiaga siku zote mwanamke, ukimwona mume wako umepata mwanaume anakujali, I mean labda anakupa hela ya chakula, yani anachukua ile majukumu yake kama mume, anakulinda na kuheshimu, yani yale majukumu ambayo mtu anabeba kama mume anakutendea wewe, kwa hiyo anatakiwa umshukuru sana. Achana na yale makosa yake mengine, wewe sio sehemu yake. Yale atajua naye na Mwenyezi Mungu. Wewe kama una muda wa kumlingania, mlinganie tu, mwambie hichi kitu si kizuri kifanye. Ndo kazi yako, lakini sio usigeuze matatizo ya mume wako ukaleta nyumbani na mkagombana. Kwa hiyo mwisho wa siku nyumbani kwako utakosa amani. Umeelewa? Na yeye mwenzako ataendelea kupata zake amani nje, na mwisho wa siku ndoa itavunjika.
Sio sahihi kushika simu ya mpenzi wako
Kabisa kabisa. Moja ya vitu ambavyo havifai kabisa, havifai kabisa. Hata dini imekataza. Sheikh, sisi tunaambia tusichunguzane, wala tajasas, msichunguzane. Kama tumeomba binadamu na majini wafanye ibada, watufanyie ibada. Kwa lengo la Mwenyezi Mungu ni kufanya ibada. Kwa tujitahidi kufanya ibada na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Yeah.
Unaambia watu wako na sasa hivi.
Karibuni sana Tambuu Motors, tunawashukuru wanatunga mkono na support. Na sisi kazi yetu siku zote tunawaambia tunawakaribisha sana Tambuu Motors.
Asante sana.